Budget Hotel ndipo maeneo tuliomo leo hii. Makala ni ya kumbukumbu pale Nasi TV. Enda kwenye YouTube Nasi TV, like, subscribe na share. Walika marafiki waje, tupe marafiki tano wafuatilie Nasi TV. Leo hii ni International Women's Day, ni tarehe 2 mwezi wa Machi mwaka ni 2023. Na leo tutaguzia makala ya mwanamke, makala ya wanawake wa duniani, na tutaguzia mwanamke mmoja aliyewahi sifika sana katika dunia hii na ndiye aliyeleta chanzo ama chipukizi la DNA. Basi, shall we begin? Mwaka ni 1970, maeneo ni Bulgaria, nchi ni Uturuki, yani Turkey. Ni milima watu wanapanda kawaida. Kuna watu wanapenda kukwea milima wakienda tu kwa raha tu zao. Kuna familia ina baba na mama na watoto wake wawili wasichana. Maeneo wanayopitia wakipanda mlima sio ile njia ya kawaida ambayo inatumika na binadamu ama wakati ule watu wanapanda mlima. Maeneo wanapitia ni maeneo yalikuwa yamewekwa mikakati kadha watu wasifuate ama watu wasipitie, kwa sababu kulikuwa na visa vya watu kuaga wakipitia maeneo yale. Basi siku hii hii familia ikaamua itapitia njia ile, na wakipanda, msichana mdogo wa ile familia akaona saa imewekwa juu ya mawe, na msichana mtoto mdogo, mtoto wa watu, akakimbia kwenda kuangalia ile saa, na alipofika maeneo yale alishtuka sana na kupiga ukelele mkubwa sana ulioshtua familia yao. Basi akatulia na familia yote wakaenda pale, na walipofika wakapata ni mwili wa mwanamke ambao umeteketezwa maeneo ya mbele na ashaaga dunia. Basi wakapigia askari simu waje ili wafuatilie ni nini hiko kilichokuwa kinaendelea. Na wakati askari walipofika, upelelezi ukaanza, upelelezi ambao ulienda na kuzidi kukuna vichwa vya wapelelezi wote na majasusi wote duniani. Mpaka hivi leo hakujawahi julikana uhalisia halisi wa mwanamke yule wa Isdal. Basi tuendelee, sehemu ya pili inakuja in a few. Acha nipige kopo la supu hapa Budget Hotel. Asante.